Mwana Hasbilioni baada ya Diamond Platnumz kukutana na Chris Brown, yaani baada ya yeye kukutana naye klabu, by the way, kwa sababu bado hatujaiona video ambayo inawaonesha wakiwa wawili na wakiwa wanafanya mambo mengine, hatujaona hiyo, lakini tumewaona wakiwa club moja nchini Uingereza. Diamond Platnumz amejikuta akishambuliwa na maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya video ile kuweza kupostiwa Insta story yake. Naomba nikupeleke ukajionee na wewe kilichomkuta baada ya video ile. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni kupitia kwenye akaunti ya WCB Wasafi ambao waliweza kushare kipande hicho kikimwonyesha Diamond Platnumz baada ya kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye klabu ambayo Chris Brown pia aliingia na yeye, so akawa amejikuta wako eneo moja. Sasa WCB baada ya kuweza kupost kipande kile, kumekuwa na komenti nyingi ambazo mashabiki walikuwa wakimshambulia, wengine wakimpongeza. Oi ni o, kulikuwa na mambo mengi sana. Na mimi baada ya kuweza kukutana hii, nimelazimika kumsogezea Mwana Hasbilion aweze kusikia kile ambacho kimejiri, namna ambavyo watu wameweza kuzungumza. Nikusomee baadhi ya comment ambazo kuna comment nyingi zaidi ya 1000 na kitu, lakini baadhi ya comment ambazo ninazo hapa ndo comment ambazo naenda kuzisoma kwa ajili yako. Kwa mfano, kuna comment ambayo inasomeka hivi kutoka kwa Remedy, anasema Chris Brown anajiuliza nani huyo, mbona hunyama mwingi vile? Kuna jamaa anasema Chris hana habari naye Simba ndio anajipendekeza kiaina fulani hivi. Amekuja pia Kendo Tiger anasema mi naelewa jambo moja tu ndugu zanguni, mshikaji kavizia jamaa leo atakuwa klabu gani, naye anaenda kununua Serengeti cake ili apate picha naye, ila sidhani kama Chris Brown anamjua hapo, maana hata picha inaibiwa inapigwa kwa kuviziwa. Azaboy anasema Chris Brown kamshangaa sana Simba, sijui ni kwa nini. Lakini official Milado anasema I wish DJ a play African Beauty featuring Omarion. Wow, that he was my favorite artist in one hall. Noma sana. Karuma anasema woi woi, tutegee kakolabo fulani hivi kafike hapa. Noma sana. Amekuja pia mtu mwingine anasema mbona ngoma zake hazichezwi huko? Ngoma za Diamond mbona hazichezwi huko? Harmonize ataangalia kwa bomba tu kukutana na msanii mkubwa kama huyo live, asitegemee kabisa. Hiyo ni comment ya wadau. Yangu kazi ilikuwa ni kukusomea hapo, pisi zinakodoa macho tu. Du. Bwana CHRIS BROWN anashangaa shabiki gani huyu, mbona anavaa madini kunishinda mimi? Hizo ni comment za wadau. So wadau wamekuwa na mambo mengi sana, wanazungumza vitu vingi sana. Mimi kazi yangu ni kuwa namsogeza Mwana Hasbilion nikaribia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na baada ya kuipokea hii nalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Najua pia umeshaipokea. Niambie yapi ni maoni yako baada ya kusikiliza hiki ambacho kinaendelea kutoka kwa mashabiki, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update zote ambazo nitakuwa nimezipokea. Kuna mtu anasema hivi, kwani mimi nikiingia sehemu ambayo yupo Cristiano Ronaldo ambaye ni mchezaji kama mimi, basi mimi nitaenda kucheza naye mechi moja? Kuna mtu akaja akareply akasema, sijui kwa nini wabongwe ni washamba kiasi hiki, na sijui ni lini ushamba wao utafikia hatua ya kuisha. I don't know. Nitaendelea kuwajuza update zingine ambazo nakuwa nimezipokea leo. Naomba niwajuze hii mpaka ufikie hapa nilipofikia. Mimi naitwa Hasbilion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.